Hata ni ugonjwa ungenipatia kwa nyumba, ndio hiyo umeenda ukararuliwa hizo kinembe. Fanya hivi, enda ubebe virago zako uende kwenyu, uniache ndaendelea na maisha kama kawaida.
Sijafanya, sija cheat. Na tunaweza elewana.
Hakuna mambo ya kuelewana hapo. Wewe ni kuenda unaenda. Maneno yako hata sitaki kusikia tena.
Tunaweza elewana, babe.
Sitaki kusikia maneno yako. Kama mpango nilikupangia vizuri, hata kufungulia biashara ndakufungulia, na hii pesa yangu kidogo napata. Mjengo naenda na hustle ndio tupate hata 200 ya kukula kwa nyumba. Saa zingine hata tunalala njaa. Tunasema kuna Mungu atatufungulia njia siku ingine. Na sasa hii unanionyesha madharau dakika ya mwisho hivi.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets. Director, hapa hivi ni mzee Oga, ndio naingia kazini kufanya mambo yangu sasa, si ndio? Tusikie kama hapa tutapata unga yetu ya kila siku. Hai, saseni mko salama?
Itakuwaje? Nzuri sana. Tuko salama kabisa.
Oh, naitwa Stano. Nauliza aje, ni njia gani hapa inaweza nitoa rahisi sana kwa Kangundo Road?
Kangundo Road utaenda hivi, ushike hiyo barabara inaenda hivyo left.
Yeah. Hiyo lami ile.
Ukifika mbele utaulizia mtu Kangundo. Sasa utavuka tu hapo ulizie mtu hapo utapata direction.
Hapa naambiwa sijui Benrose ama sijui Firoz.
Feroz.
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 Nafaa niende aje?
Feroz. Feroz na utavuka hii daraja. Ukivuka hiyo daraja uchukue pikipiki ya 50 bob.
Itanifikisha huko.
Itakufikisha hapo.
Oh.
Ukipanda pikipiki atakwambia direction.
Oh. Juu mimi ni mtu wa media and actually ukiangalia pale niko na team.
Yeah.
Tuko huku like tuko leo huku kwenu. Nataka kusikia maoni ya wananchi kuhusiana na hii mambo yenye inaendelea.
Ni kweli.
Hii ya mambo ya one term, two term.
Oh, hii ya Kasongo.
Hii ya Kasongo nini, hii mambo ya Goliath na Soprano, vitu kama hizo.
Ni ukweli. Ma DVD.
Si ndio? Halafu nikapatana na nyinyi na naona mnakaa fiti sana.
Tulikuwa tunabonga.
Aha.
Nataka kwenda kupigia bibi yangu shopping kidogo.
Oh.
Maisha imekuwa ngumu. Kabla January haijafika, nilikuwa nimefanya 1 2 3.
Oh, yeah. January nayo najua inakuwa na mambo yake pia.
January.
Sijui kama tunaweza ongea na nyinyi for one minute, ma'am. Pole juu nimewasimamisha abruptly.
Songa karibu.
Najua maybe hamuko mmejitayarisha mtapatana na mtu kama mimi.
Ni ukweli.
But hiyo ndio uzuri wa show hii yetu.
Ni ukweli kabisa.
Ndio tunatakanga wananchi wanatoa maoni yao halisi yenyewe.
Ni ukweli.
Yeah. Mnaonaje situongee na nyinyi about hii mambo ya economy for one minute hapa?
Economy. Iko sawa.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Tukaribiani hapa. Wale ni director anaitwa Thompson na huyo wengine pia they are part of the team. Mnaenda wapi?
Tulikuwa tumejipanga tuende tulipe hiyo manyumba yetu.
Wacha hata nikuweke mic ndio usikike.
Shopping kwa
Wacha nikuweke hii mic ndio tukusikie vizuri. Pia wife wacha nimweke, ama si wife nakosea?
Ni bibi.
Eh?
Huyu ni bibi yangu.
How are you?
Ah.
Eh.
Tusimameni tu hapa. Hebu utaniambia penye tuko sawa? So mimi naitwa Stano. Nataka usimame hivi. Hata ungesimama hata hapa tu.
Okay.
Hapo na wewe mama kuja usimame hapa.
Yeah.
Hapo hapo tuko sawa? Na murudi nyuma kidogo. Hapo hivyo. Hapo hapo sasa. Sasa mimi naitwa Stano. Mimi ni host wa hii show.
Okay.
Na nimeona mnakaa poa sana. Hii ni ndoa?
Ni ndoa.
Oh, na wewe unaitwa?
Naitwa Fei.
Oh, Fei. Na wewe?
Mimi naitwa Odhiambo.
Oh, Odhiambo and Fei. Na mnakaa poa, mnapendeza mko pamoja.
Ni ukweli.
Asante.
So kwani mmekuwa kwa ndoa for long?
Tumekuwa kwa 6 years.
Oh, 6 years.
Yeah.
6 years.
Oh, wow.
Yeah.
Na hamukai?
Tuseme tu neema.
Ni neema ya Mungu.
Wow.
Yeah.
So ndoa imekuwa aje?
Ndoa iko na challenge kidogo. Saa zingine iko sawa, saa zingine kuna changamoto.
Iko na challenge kama gani? Wacha nikuweke hii side juu umekuja hii side.
Challenge yenye tuko nayo, unaweza enda jua kali, urudi hata bila hata pesa ya chakula na bibi yako kwa nyumba. Itabidi umwende mkope ama mlale hivyo na watoto. Hata kulipa school fees ni shida. Ni shida tupu.
Ndio maana hata nimewambia tuongee hapa ndio serikali isikii maneno direct. Si ndio? Wewe ndoa sioni ukiwa mtu amelala njaa. Sioni kuwa mtu amekaa kulala njaa.
Unajua kama mnaaminiana na mnapendana, hamwezi punguka ati juu mmelala njaa. Hawezi.
Ah, kuaminiana.
Alafu unaona amechukua alikuwa na mwili ya mama yake.
Oh.
Hii ni mwili ya familia.
Oh, ni ya jeans. Ni kama hii yangu.
Ni ukweli.
Lakini hii yangu ni ya kujitafutia. Hii yangu ni kutafuta hela kisasa.
Kisawa sawa.
Ni ukweli.
Kisawasawa, kujituma, kutolala. So unajua kitambi ni bidii ya mwanaume.
Ni ukweli.
Sijasema wewe tujue huna kitambi hauna bidii.
Juu
Ukimweka bila stress.
Labda bibi yako atuambie. Ako na bidii lakini.
Ako na bidii. Siwezi mlaumu.
Kila mahali. Oh, mulipatanaje?
Kupatana, nilikuwa nimeenda kazi huku kwao Makueni. Hii kazi yetu tu ya mjengo.
Oh. Oh, ni Mkamba.
Ni Mkamba.
Haiya, oh wow. Ala.
Kwenda kazi ndio tukapatana, ile harakati ya kwenda kukula kwa hoteli ukifanya kazi. Tukapatana kwa barabara, tukaongea, tukakubaliana.
Yeah.
Na hivyo ndio tukaoana.
Ah. Hivyo ndivyo mpaka saa hii sasa mambo yenu.
Mpaka saa hii tumeishi.
Wow. Wait, Mkamba. Haukuogopa Mjaluo?
Ah, hapana.
Ah.
Sasa unajua tu tunasemanga mapenzi haijuangi ukabila. Ya, tulipatana kila mtu akavurutiwa na mwenzake, tukapendana.
Oh. So nani alipenda mwingine wa kwanza? Najua nasikianga watoto wa Kamba wakiona Wajaluo. Combination ya watoto wa Kamba na Wajaluo.
Wakamba na Wajaluo.
Ai, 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 ai.
Kusumbua alisumbua kidogo. Lakini dakika ya mwisho tulikuja tukaelewana.
Nasikianga hiyo. Ah.
Alinisumbua sana.
Alikuwa anakusumbua? Kwani alikuwa anataka nini?
Ile mahitaji alikuwa anataka ni lazima nipeleke mahari kwao.
Oh, yeah.
Na unajua mimi ni mkulima mdogo. Sasa hiyo uwezo tulienda tukakaa chini na wazazi tukaelewana.
But mwisho ulipeleka?
Bado ndio najipanga.
Oh, bado.
Waliniambia nijipange nisikuwe na haraka sana.
Unajua kwa kama nasikia ni nyinyi mtaenda kupika.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Eh,
Kwa kama ni mwenye amekuoa ni hao watu wao wanaenda kupika.
watu wao ndo wanaenda kupika.
Hey, lakini mbona mnakwanga hivyo by the way?
Sasa ni mila, so si generation ndogo tulipata, so lazima tuendeleshe.
Tuendeleze.
Huwezi acha culture juu umeenda mahali.
Mwacha mila naye ni mtumwa.
Ni ukweli.
Wow. So lazima hawa watoke Kisumu ama kwenu ni Siaya ama Homa Bay?
Yeah.
Kwetu ni Siaya.
Oh, Siaya. Eh? Siaya wapi?
Siaya Alego.
Oh, Alego, Alego napajua. Unajua pale panaitwa Ugunja.
Ugunja Market.
Ugunja.
Kuna market hapo.
Ukienda hivyo Ambira.
Ambira High School.
Unapajua hapo hivyo.
Hapo najua vizuri sana.
Huko kote sasa huko ni nyumbani.
Okay.
Huko napaelewa. Sasa mtatoka saa ngapi mpaka Makueni jameni?
Oh, Makueni. Makueni kwenda
Nauliza siku ya dowry.
siku ya dawari.
Juu lazima mpike.
Siku ya dawari ni kuomba, tunaomba Mungu akinibariki na pesa. Iwezi maliza hii mwaka.
By the way, hebu niulize for confirmation, eh? Tuseme saa hii nimeoana huko kwenu.
Mm,
Halafu sitaki kupika mimi mwenyewe.
mm.
Naweza ita chef wakuja wapike.
Yeah. Yeah. Unaweza wakule.
Such that watu wa kwetu wakuje tu wakule. Oh, si lazima ati ni nyinyi lazima mpike.
Si lazima ati uko yenu ndo ipike. Hapana.
Oh.
Kama uko na pesa unaweza haya.
Oh.
Yeah. Lakini si watu wa kwetu.
Oh.
Yeah.
Watu wengine saa tofauti.
I think unatoka na wao kwenu au macook.
Ah. Yeah.
Yeah.
Aija.
Yeah.
Ah, by the way sikuwa najua, nilikuwa nasema ati lazima nyinyi wenyewe mwende mpike.
Si lazima.
Ah, watoto mko na wangapi for those 6 years?
Yeah. We have one kid.
Oh, one kid.
Tuko na mmoja.
Hey, mnaenda na speed kidogo.
Miaka 6 one kid si nini.
Maisha pia ni ngumu saa hii.
Ah.
Unaangalia economy venye iko.
Huwezi harakisha kuzaa.
Unajua mimi najuanga a Luo man must have many kids.
Hapana.
Si sahi.
Eh?
Unajua generation pia.
Utawalea namna gani?
Ah.
Na maisha ya Kasongo unaona vile ime.
Imekuwa ngumu.
Ah. Sasa hapa niko na pesa kidogo ambayo naweza taka iwe yenu. Sawa?
Ni kweli.
But na hii pesa itakuja na one condition, eh? Watu wanasemanga, na hii ni watu wanasemanga, si mimi. Ati watoto wa Kamba hucheat sana.
Ah, hiyo ni uongo. Hiyo sija nini.
Wewe unasikianga hiyo kitu?
Hiyo sijakubaliana nayo.
Nasikianga Mkamba.
Eh, unasikianga?
Mkamba
Unajua hata mimi nikusikia, si mimi nasema.
Lakini vile nimekaa na yeye sasa nimejua.
Wana cheat sana. Ama huyu acheat?
Ah, huyu si hajai nidanganya.
Huyu acheat.
Hajai nidanganya.
Hizo unasikianga?
Kwa ndoa. Au watu wanaweza sema majirani, nasikianga rumors.
Nasema watu husema Wakamba mademu cheat sana.
Sasa nikuulize.
Wanadanganyanga. Lakini huyu wangu vile nimekaa nayo.
But pia at the same time, although hii naisema tu kijuujuu, nasikianga bado watu wakisema watoto wa Kamba ni watamu.
Juujuu.
Ni ukweli kabisa.
They are very sweet.
They are so sweet.
And they are very beautiful.
Ni ukweli.
But now they have a problem. They love cheating a lot. Is it true?
Ah, no.
But hii story ushaisikia?
Eh, nishaisikia. Unajua kila tribe na nini yake.
Watu wakisema Wakamba they cheat a lot.
Eh, they like that.
They love having shege.
Yeah.
Ah, na ni ukweli?
Yeah. Si ukweli. For me, si ukweli.
Wewe hupendi?
Mi sipendi. Ni ile tu ya nini? Acha ibaki ya ndoa.
Oh, ya ndoa.
Eh.
Na si pia hata kwa ndoa lazima uipende.
Si unajua ukiwa ni mali yako lazima uipende. Anytime, any day, anywhere.
Sasa na the way Luo men love this thing. What happens? Eh? Luo men love this thing. Ni kweli?
Yeah.
So combination ya Luo man
So unajua Kamba na Luo.
Na Kamba.
Na Kamba lady.
Iko sure.
Kali.
Ndio hata mnanishangaza mko one kid. Wow.
Ni maisha venye iko, saa lazima ujipange pia wewe. Si ati juu Mkamba na Mjaluo wanapenda, ati mwage kama nini. Ah, si mtalala.
Mnaenda tu slow.
Yes, unaona hata kwa ndoa hatujakaa sana.
Mtakonda.
Ni miaka 6.
Oh, yeah.
Bado hatujafika kiwango ya kuaminiana sana. Kabisa.
Kelele mingi natoka huko. Ah, sasa kwani mnapangia watoto wangapi?
Tukienda sana ni wa sita.
We, sita ndio mko number one.
Wa sita.
So bado five. Five to go.
Yeah, five to go.
Naona umesema sita akafunga macho.
Mungu akitufungulia njia na nipate kazi mzuri.
Ah, umesema sita akafunga macho akafanya. Kwa nini?
That's many for me.
Ah, kupush ni noma sita.
Lakini noma. Lakini unajua uchungu ni si tunasikia sasa ni ile tu iko kawaida.
But unajua mnasikia uchungu only for like hiyo siku ya kuzaa hiyo those hours, eh?
Hii, hata kama
But huyu naye atagharamika the rest of his life until the
Ni ukweli.
hata kama
day he will die.
Tutabalance.
Unasikia, until the day he will die and leave those kids.
you will die.
Eh?
Unajua maisha mkipangana, mwanamke ukimfungulia biashara na wewe pia kuna kazi unafanya.
Eh, yeah.
At the end jioni unajua vile mtashare mlishe hawa watoto.
Sasa nimemwambia niko na pesa yenu hapa. Na hii pesa nataka ikuwe yenu haki.
Wow.
Msini disappoint.
Hiyo ni mzuri sana.
But nimewambia itakuja na one condition.
Condition.
Lazima nyinyi wote wawili mkuwe loyal to each other. Kusikuwe na mtu kati yenu ana cheat. Kama kuna yeyote mwenye ana cheat between, inaitwa between ama ni among, mtu yeyote tu akiwa na cheat, hii do hakuna. Wewe una cheat?
Hapana.
Wewe una cheat? Na si tu confirm.
Tu confirm namna gani?
Tuko nafanya aje?
Tuconfirmia hapa.
Tuna confirm na nini?
So venye tuta confirm ni rahisi. Tachukua simu yako tuangalie na yeye. Najua simu ya mwanaume huwa haiguzwi. Si ndio?
Ni ukweli kabisa.
Ndivyo nakwambianga, but hiyo ni uongo. Simu inafaa kuwa wewe unaweza guza, yeye anaweza guza, si ndio?
Ni ukweli.
So na wewe pia yako tutaangalia na yeye. But kuna ka opportunity unapeanga mtu. In case ujue, mimi najua simu yangu venye iko, hii ndio tutako. Unaweza amua kuambia bwanako ukweli ama kuambia bibi yako ukweli. At the end of the day niwapea hata kama ni pesa kidogo tu. 2,000 2,000 mwe.
Tuende.
Mko ready?
Tuko ready kabisa.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Wewe uko tayari?
Baby, uko tayari?
Niko tayari.
Mbona unakaa kama mtu hayuko sure?
Surely.
Ah, niko sawa.
Sure.
Ah.
Umwambie ukweli ama tu confirm kwa simu? Unataka aje?
Itabidi tu confirm kwa simu.
Sasa si hata kuaminiana tunaweza sema tu ni makuamini, si lazima tuchukue simu.
Nasema kama unajua simu yako iko na kitu ndani, unaweza amua
Kumwambia.
kumwambia. But in case mimi mwenyewe nijiangalie niipate hii pesa hakuna. But ukimwambia at least mtapata thao mbili mbili.
Okay.
Hiyo pesa itatusaidia babe.
Thao mbili mbili, but in case nijiangalilie na nione hakuna, mnaenda home na 30,000.
Mi naona kama hiyo comment iko sawa. Unaonaje babes?
Haiwasukuma mahali.
Inaweza tusukuma.
Inaweza wasukuma.
Iko sawa.
So mnaona aje?
Ni simu.
Gani thao mbili ama 30,000?
Ni 30K.
30K. 30K. Kwa comfortable.
Eh.
Leteni simu. Nataka kujiangalia kwa simu. Mpe pia simu yako. Don't delete anything. Usidelete.
Iko sawa, ni password nilikuwa natoa.
Usidelete. Oh. Na shida nataka kudelete.
Ni password.
Nataka kudelete kutoka kwa crime scene.
Ni password nilikuwa natoa.
Unataka kutamper na crime scene. So swali niko nao mnaniruhusu niulize?
Unauliza.
Utaniuliza.
Who is the person mwenye unapigia sana?
Mimi mwenye napiganga sana ni client na bibi yangu.
Client. Unafanya job gani?
Ya jua kali ya mjengo.
Oh, ya mjei. Oh, naye? Na unafanya job gani?
Yeah, ni
Mi ni house girl.
Oh, housewife.
Housewife. Yeah.
Unategemea mzee. Oh. Hamisi ni jina ya dem ama ni ya boy?
Hamisi.
Sasa msema hapa.
Hamisi ni jina ya boy.
Jina ya boy. So hii simu mara ya mwisho uliangalia mama ni lini?
Hii ya mama.
Ni yeye anauliza aliangalia hii simu lini?
Sijai. Mi si rahisi nishike simu yake.
Kwa nini?
Mkati break. Sitaki.
But sasa unaogopa aje heartbreak surely?
Si lazima uongope ndo idumu.
Oh.
Eh.
Do you have another family, bro?
Familia niko tu na hii moja. Niko na familia moja.
Hauna familia huko ushago ingine?
Hakuna.
Ah.
Yeye ndio tulianza na yeye.
Ushapelekwa kwa ushago?
Once.
Oh, once.
Yeah.
In 6 years. Kwa nini?
Yeah. Mi si mtu wa kunini.
Amechoka kulima.
Huh? Hakuna but tunaenda kusalimia wazazi kama hii December.
Amechoka maneno ya shamba huko nyumbani.
Okay. Haya.
So unaona hata mwili yake vile iko, ni msichana mrembo sana.
Haya. Hiyo simu yako sioni maneno mingi. Wacha pia tuangalie ya wife. Tuone kuna nini, si ndio?
Ni ukweli.
Tuone kuna nini. Ejo. Nani unapigianga sana?
Bwana.
Namsemaje?
My husband.
Boni ni nani? Kuja tu hapa. Si unajua kusoma? Unaona huyu ndiye anamwandikia eh? Hapa ni kwa WhatsApp. Boni. Unaona anamwandikia aje, nikwambie kitu na usijam. Haya. Boni anamwambia aje? Yes, wewe niambie tu. Unaona? Nikwambie kitu na usijam. Pia akamwandikia aje? Wewe niambie tu. Akamwambia aje? I don't know why after the sex ya jana nimeanza kutoa some blisters huko chini. Pia akamwambia I think ni friction ya jana. Akamwambia but I don't understand. But si pia nilikuwa nakwambia unaniumiza. Imagine hata na feel nikiwa na some words ni kama mtu ameraruka. Huyo akamwambia okay, don't worry, just tafuta maji warm na kachumvi Then panguza panguza, it will be okay. Pia akamwambia, "Surely babe, hivi ndivyo unasema?" Akamwambia, "Of course, you know I had missed you so much and then you did a mistake ya kuniekea some blue pill." Pia akamwambia, "Si unajua mimi ni mtoto wa Mkamba, I need some good dick also, kidogo tu, also I need some pressure." Aya, akamwambia, "Understand, that's why I had to do my level best." Akamwambia, "How many inches is that?" Oish. Huyo akamwambia, "Ah, do wewe hizo ni story gani unaniuliza?" Alafu akaweka kana emoji ya kucheka.
Eh, Fei.
Wait, uko na blisters?
Fei.
Eh.
Unaona vitu zimesomwa hapo? Ni nini nasikia?
Boni ni nani?
Fei. Hizo ni nini ni zimesomwa hapo nasikia? Hizo si ni madharau umeanza kunionyesha? Ni nini imesomwa hapo tukisikia na wewe? Nimekufanyia maneno yote, kama ni watoto tunafundisha. Wewe ni nini sasa unanionyesha dakika ya mwisho? Hii ni madharau. Fei. Kama ni mahari nilipeleka kwenyu. Nimekufanyia kila kitu yenye unataka kwa nyumba. Chakula unakula vizuri. Sasa hii nasikia umeraruliwa kinembe na mwanaume mwingine. Message ndio hii imetumwa kwa simu. Hiyo ni heshima ama ni madharau unanionyesha kwa Mungu, kwa maisha yangu? Unataka niende nijinyonge juu hii madharau umenionyesha? Si umeona sasa tulikuwa tumetoka vizuri tunaenda shopping yetu. Ndio hii baraka imekuja, tunataka kupatiwa 30,000. Ndio hiyo sasa tena umeleta shida kwa maisha yetu. Hiyo pesa imetutoka hivyo. Umetuletea shida tena, sijui hata nitafanya namna gani Fei. Hivi ndio unataka tuishi? Hivi ndio unataka tuishi? Sasa ile kitu iko, nilikutoa kwenyu vizuri. Tukaoana, tukafanya agreement. Hakuna mtu atawahi danganya mwenzake.
Ndo anataka kutuharibia.
Dakika mwisho. Hakuna mtu anatuharibia hata moja. Si message ndio tumesomewa, tumeona. Umenivunja roho. Umenivunja roho kabisa. Sasa ile kitu iko ni kuachana, tunaachana.
Babe.
Ni kuachana, tunaachana. Wewe anza kanyaga tu kubwa kubwa, tuachane. Mungu moja.
Tunaweza enda kuongea kwa nyumba?
Hakuna maneno ya kuongea kwa nyumba.
Hapa kuna watu wengi.
Hakuna, mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Ukitaka kasirika ukasirike. Sasa kitu iko, wewe enda ubebe vitu zako, uniachie mtoto, mtoto ndalea. Mali imefika ni mwisho. Mali imefika ni mwisho. Hata kama nilikuwa nasikia hizi vitu nasema mnadanganyia bibi yangu. Watu wanasema, lakini dakika ya mwisho sasa si unaona imeproviwa. Sasa ile kitu iko, nimeshajua ukweli. Hata ni ugonjwa ungenipatia kwa nyumba, ndio hiyo umeenda ukararuliwa hizo kinembe. Fanya hivi, enda ubebe virago zako uende kwenyu. Uniache naendelea na maisha kama kawaida.
Sija cheat. Na tunaweza elewana.
Hakuna mambo ya kuelewana hapo. Wewe ni kuenda unaenda. Maneno yako hata sitaki kusikia tena.
Tunaweza elewana babe.
Sitaki kusikia maneno yako. Kama mpango nilikupangia vizuri, hata kufungulia biashara ndakufungulia, na hii pesa yangu kidogo napata. Mjengo naenda na hustle ndio tupate hata 200 ya kukula kwa nyumba. Saa zingine hata tunalala njaa. Tunasema kuna Mungu atatufungulia njia siku ingine. Na sasa hii unanionyesha madharau dakika ya mwisho hivi.
Sija cheat.
Ama huyo mwanaume umepata ndiye ako na pesa zaidi kunishinda.
Mbona umeleta hizi mambo?
Hakuna mambo ameleta.
I've just read kenye iko kwa simu yako. Hakuna kitu nimeleta.
Hakuna mambo ameleta, ni imesomwa hapa tukaiona. Imesomwa hapa kwa simu na nikaiona.
Hakuna kitu nimefanya.
Hiyo ni proof imetosha. Sasa ile kitu iko, wewe Fei, kuanzia leo enda kwenyu, uende ukae na wazazi wako, hata sitaki kusikia maneno yako. Uende kabisa.
Tunaweza enda kuelewana?
Hakuna maneno ya kuelewana hata moja.
Tuelewane babe. Hizo miaka 6 tumekaa na wewe.
Hakuna maneno ya kuelewana. Hakuna maneno ya kuelewana. Wewe enda ubebe virago zako uende kwenyu.
Unitrust, utatrust aje simu na imesomwa na stranger?
Nimechoka, nimechoka na maneno yako. Umeniumiza roho. Mimi hata nikiangalia vile huwa natoa jasho nikibeba mawe kwa mjengo.
Ndio tukuje tukule kwa nyumba, saa zingine tunalala njaa, tunakunywa maji. Tunang'ang'ana tulee huyu mtoto mdogo ili pia yeye apate vile atatusaidia siku ingine. Dakika mwisho unanionyesha madharau.
Nakupenda, sija cheat.
Hakuna maneno ya kupenda hapo, hata ni ugonjwa ilibaki kidogo.
So blisters ilitoka wapi? Uko na blisters?
Hapana.
Na hiyo si infection.
Hakuna message, hamwezi amini.
Hakuna maneno ya message hapo babes. Kitu iko mimi hata maneno ya babes imeisha. Wewe kitu utafanya
So ni trust. Si hizo miaka 6 tumekaa na wewe.
ile kitu zote nimefanyia mpaka familia yako. Si familia yako nimekuwa nikisaidia na nilikutoa mali hata uwezo hakuna. Vile tulipata tukaaminiana. Mimi nimekaa na wewe hata kama wazazi wangu hakutaki, si nimekaa nikivumilia na wewe. Nikasema familia yangu haiwezi ingia ndoa yetu. Nimeishi na wewe hiyo miaka mingi. Mambo ya familia mimi niliweka kando. Si unaona vile tulienda tu mama yangu alimuelewani, nikasema wacha tukuje tuishi huku. Na bado unanionyesha madharau na nimekaa hiyo muda yote nikikuamini.
So niamini for once.
Hakuna maneno ya kuaminiana, hakuna maneno ya kuaminiana.
Mi hizi vitu ziko kwa simu sizielewi.
Unanisikia? Maneno ya kuaminiana hakuna.
Twende tu solve mambo yetu kama wanandoa.
Wewe kitu nimekwambia, enda uchukue vitu zako uende kwenyu. Na ni hivyo. Sitaongea na wewe mingi juu nimeongea ya kutosha. Ile kitu iko, uende ubebe virago zako kanyage kubwa kubwa.
Hapana.
Unanisikia? Si ati kitu nimesikia ni rumors, ndio hiyo tumenyesha kwa simu. Inafika situation na mtu anaenda kuharibu mpaka mwili.
But haungefanyia this guy hivyo. Shika tu simu yako.
Inafika mpaka situation mtu anaenda kuharibu mwili.
Wewe.
We kanyaga. Kanyaga, maneno yako sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki maneno yako. Kanyaga kubwa kubwa. Maneno yako sitaki. Sitaki, wachana na mimi. Wewe kanyaga, hapana. Usinishike. Wewe enda kwenyu. Enda kwenyu. Maneno yako sitaki. Hiyo imeisha, imeisha. Imeisha hata maneno yako.
Director, nikatie tu hiyo.
Imeisha. Kanyaga.
Umefanya nini?
Wewe.
Kanyaga.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.